Niseme namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa kibali kusimama mahali hapa nikawaona ninyi nyote kwa wakati mmoja. Nadhani wengi hatujafahamiana, lakini nadhani kupitia kikao hiki tutaweza kufahamiana. Hasa hususani kwa kuzingatia nafasi ya mwanamke, ya mtoto wa kike katika jamii yetu. Tunajua mazingira ya kijamii tulionayo mengi yamekuwa hayampi fursa mtoto wa kike kuweza kushiriki katika shughuli nyingi ambazo zinaweza zikamfanya hata yeye pia aweze kufanya shughuli za maendeleo ambazo ni za wazi. Na tunapoongelea kwenye elimu, tunajua kabisa kupata elimu ni haki ya kila mmoja, awe mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Na tunaposema mazingira mazuri ya kusoma, tunaamini kabisa mtoto wa kike awe na mazingira mazuri ya kusoma, lakini pia na mtoto wa kiume awe na mazingira mazuri ya kusoma. Kusiwepo na mazingira ambayo yanatengeneza kumbagua mtoto wa kike au kumbagua mtoto wa kiume. Na kwa mfano mzuri, nyinyi mnajiona hapa, mnaweza mkaona kwamba walimu wakuu wengi ni wanaume. Kwa ina maana kwa mfumo mzima ambao umekaa jinsi ulivyo, wanawake bado hatujaweza kuwa na confidence ya kuweza kumiliki nafasi tunazokuwa tumepewa. Kwa naamini kupitia foramu hii niweze kuwatia nguvu wanawake wenzangu wote ambao mko hapa kwamba kwa vile mmeaminiwa na mpo hapo, msituangushe. Wanawake oye! Msifanye nini? Msituangushe wanawake wenzenu. Inapoonekana shule fulani imefanya vizuri, basi iwe ya mwanamke kwanza, afu ya wanaume ifuate. Hapo vipi? Wanawake oye! Nilikuwa napitia hii taarifa ambayo tumepewa hapa, tunaona kabisa changamoto nyingi. Ukiongelea kwenye utoro, tunaona kabisa kati ya watoto 314 ambao hawakufanya mtihani, 195 ni wanawake, wasichana. Sisi tunaelewana? Lakini pia nikaenda kwenye kuangalia ufaulu, nikaona kabisa asilimia 58.7 ya watoto wa kike ndio walifaulu, lakini kwa wenzetu watoto wa kiume asilimia 71.1 ndio waliofanya nini? Walifanya vizuri. Ni gepu kubwa ambalo liko kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Nisiseme mengi sana, nilikuwa nataka kuwapitisha tu muweze kuona kwamba kuna tofauti kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Na tukiangalia kwa ufaulu kwa ujumla mkoa wetu bado tuko chini. Tukiangalia hapa tunaona kabisa ufaulu wa division 1 ni 2.1. Tunaona kabisa hapa bado kazi ipo ya kufanya, na nyie ndo machampion wetu namba moja. Lakini pia tunaona division 2 6.5. Hii division 3 tunaona ni 10.7. Kwa hiyo tunaona bado kazi ipo kubwa. Kwa kweli nikiwa kama mdau wa elimu katika mkoa wangu wa Songwe, naona ipo kazi ya kufanya. Changamoto bado tunayo kubwa. Niseme tu mkuu wa mkoa na naibu waziri, kwa nafasi yangu kama mbunge nitajaribu kufika kila wilaya ili tuweze kujadiliana, tuone mimi kama mbunge kwa nafasi yangu naweza nikatia chachu ipi ili tuweze kuona division 1 kwa watoto wa kike zinaongezeka, division 1 kwa watoto wa nani wa division 2 kwa watoto wa kike zinaongezeka, 3, na tuweze kutokomeza hizo 4 na 0. Tuko pamoja eh? Na najua siwezi kufanya peke yangu, lakini najua naweza nikatia mchango sehemu fulani. Na kama alivyosema RIO kwamba mimi kama mbunge wa viti maalum nimeamua kupitia NGO yangu ya Nutrition Improvement and Community Health Support kutengeneza mfuko maalum ambao nitakuwa na support watoto wa kike. Lengo ni kuona kabisa natia chachu kwa watoto wa kike kwa mkoa wangu, wajisikie faraja, watengeneze fursa ili mkoa wetu wa Songwe pia uweze kusogea mbele kidogo.